Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo bwana nimekusogezea exclusive interview na msemaji wa familia ya Kajala. Na kikubwa bwana ambacho kimenifanya nije nizungumze naye, kuna vingi ambavyo tumeviona kwenye mtandao. Wengi wamekuwa doubted kutokana na hiki ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, hususan ile picha ikimuonyesha Paula Kajala akiwa na mtu ambaye amevaa kanzu, au naweza nikasema ni mwanaume akiwa amevaa kanzu. Watu wakawa wanajiuliza Paula kaolewa? Inakuwaje? Tuko na msemaji wa familia ya Kajala, ila mimi naweza nikamuitaga tu mjomba kwa sababu ni anko wa Paula na ni mtu wa karibu sana wa ile familia. Tuko naye hapa, tutazungumza naye mawili matatu hususan hilo swala, lakini pia kuna vingi ambavyo vina trend kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Kwa upeo wake atatudavulia kidogo kuhusiana na hivyo ambavyo vinaendelea. Huyu ni Juma Lokole bwana. Nadhani niliposema anko wa familia mlikuwa mnamjua ni nani. Juma Lokole ndio msemaji wa familia ya Paula Kajala, lakini pia Kajala na watoto na ndugu zake baadhi baadhi. Niko naye hapa Juma. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Juma, mambo vipi ndugu yangu?
Shwari.
Umpendeza?
Asante.
Hivi inakuchukua muda gani kwenda saluni kunyoa kwanza?
Kwa wiki mara ngapi tuseme? Mimi mara mbili kila wiki.
Kila wiki mara mbili.
Jumatano na Jumamosi.
Na ina cost bei gani?
Inategemea unachokifanya. Kuna mpaka 200,000. Au sasa tunazungumzia maharusi 200,000, 250,000, kuna hadi 20,000, 30,000. Bei za kawaida.
Juma huwaga anatumia bei gani sasa kwenye kwenda saluni? Maana naona nywele zimebadilishwa, umependeza, umenyoa.
By the way, mimi napenda usafi. Napenda kuwa msafi muda wote. Yaani itokee sana labda kazi nitinge nipitie kwenda saluni, lakini napenda kwenda saluni kwa sababu hizi sura zenyewe zishakata kona siku nyingi. Tunajaribu kuzitia filter kidogo zionekane, lakini maji ya jioni siku nyingi tu. Mimi bwana kwenye masuala ya urembo natumia chochote kile ninachoambiwa natumia, nataka 200,000, 300,000, 50,000. Yaani kiambiwa hiki kinasaidia kwenye nyuso yako na haina madhara, basi mimi natoa. Nafanya.
Yaani hata ukiambiwa milioni.
Natoa.
Juma.
Natoa. Sasa wewe kuna mtu sema anakuzeeka, uzeeka, uzee kutaka mwenyewe. Sasa hivi dunia sasa hivi ina maendeleo. Watu kila kitu, watu wanaenda Mauturuki, wanaenda kujitengeneza na nini, wanaenda kujitengeneza. Yaani wewe uchafu utake wewe ndani ya mwili wako. Watu wanafanya mpaka drip ya ngozi kuwa rangi moja mwili mzima, sasa inashindikana nini?
Sawa. Umezungumzia swala la Uturuki. Juma alishawahi kwenda Uturuki kwa ajili ya kurekebisha sura ili ionekane ya kijana fulani.
Ndugu yangu, hii hali ya sura ameshindwa hata madaktari huko nje ya nchi. Watajitengeneza kote, lakini sura ikigonga mwamba kuna hii mistari ya umu hii. Hii ndio inamzalishaga mtu hii. Hata ufanyeje, choma sindano, lakini hii Mungu alishasema nyinyi jitengenezeni kote, lakini na wazalilisheni kwa humu. Humu. Hata wewe bilionia kiasi gani?
Kwa tukishaona tu hiyo mistari imeshaanza.
Maji ya jioni. Maji ya jioni. Jua, yani kubali kataa. Maji ya jioni.
Sawa, tukiangalia kwenye industry wako wengi hao.
Sana sana.
Sawa bwana. Sasa msemaji wa familia, twende kwenye hili kwanza. Mjomba, nikupe hongera, umeozesha.
Alhamdulillah.
Mahali bei gani?
Mahali ni siri ya bi harusi na bwana harusi wenyewe. Si vizuri kuitaja hadharani hata pia kidini, lakini jueni tu tumeozesha.
Milioni mia ngapi?
Haijafika milioni mia ngapi? Hiyo ndio nakwambia siri ya familia.
Ila haijafika milioni mia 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 mia.
Milioni 100 hapana. Hata yeye mwenyewe pia anasema kwa milioni 100 hapana. Yaani labda nikuibie tu siri ambayo labda lakini mwenyewe atanilaumu bwana.
Niibie tu hiyo siri ndugu. Kubali kubeba lawama, we ni mjomba na msemaji wa familia, kwa ajili ya familia niibie siri.
Paula, kwa vile unavyomuona the way jina lake, familia yake kubwa aliyotoka na utashi wake, uzuri wake. Mara ya kwanza unajua alivyokuja Bwana Ali tulikuwa tunamuona mchovu mchovu, tunasema bwana wa bwana wa Nigeria anazingua sana bwana hawa. Lakini Paula mahali yake amepewa kwa mikono ya bibi yake, maana hakupokea yeye, walipokea wazee. Alipokea milioni 50, milioni 50 pamoja na makorokoro yote, mkaji sijui wa babu, sijui kilemba cha nani, sijui kina nani nani, milioni 50 na ng'ombe hawa wawili basi.
Hicho ndo kitu ambacho Paula alikipokea.
Alikitaka, lakini yeye Paula mwenyewe alimpenda mtu wake. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka 500,000. Bwana mimi mfanyeni 500,000 tu mambo. Familia ikasema hapana, wewe huwezi kwenda kwa milioni 500,000. Ukichoropoka huko yakikushinda tutakuwa tumenufaika na nini? Kwa hiyo hivyo yamemtoka. Bahati nzuri kijana Ali yupo vizuri.
Sawa, tukimzungumzia kijana Ali, watu walimuona pale ana rangi fulani hivi, uzurungi uzurungi.
Ndio rangi za mtume.
Sawa, unaniambia yule kijana ni Mnigeria.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu walihisi ni Mwarabu bwana, labda akatokea kwenye visima huko.
Ni Nigeria kabisa, baba na mama.
Okay.
Lagos.
Na Paula unahisi alikutana naye wapi?
Dubai.
Dubai.
Ile trip yake ya kwanza kabisa. Unajua sasa hivi dunia kiganjani. Hata kama asingekutana naye Dubai, kuna Instagram hizi wanaonekana, kuna ma DM, wanachati watu, wanaongea. Paula alishawahi kuchati mpaka na Wizkid.
We.
Alichati kuchati mpaka na Wizkid, akamuonyesha Rayvanny, akamwambia alikuja tu, yani alikuta tu alirekodi wimbo wa Wizkid mpya.
Ilikuwaje hiyo?
Nakumbuka ye mwenyewe akaona huyu nani Wizkid huyu DM. Hebu ngoja kwanza. Akamuonyesha mamake. Akamwambia, "Hey, Wizkid." Akamwambia hapana, ngoja nimtumie Rayvanny. Akamtumia Rayvanny. Yeye akamwambia, "Hey, Kidayo huyo." Rayvanny anataka kupita na upepo hapo hapo. Mwambie basi nataka collab. Akamwambia, usifanye hivyo bwana we.
Rayvanny tena wewe.
Sisi. Akamwambia tu nice, you are very beautiful. Where are you from? Akamwambia I'm from Tanzania, blah blah blah. Akazungumza pale mawili matatu basi. Vingine siwezi kuelezea kwa sababu kukosa bwana Ali basi hata tungesikia shemeji yetu Wizkid.
Koko Sabonali.
Wizkid yani ana upepo wa Nigeria Paula, kifupi nikwambie, nyota yake kali.
Sawa bwana. Watu walikuwa wameizungumzia sana ndoa. Wengi walikuwa wanasema Paula ni mdogo, hakupaswa kuolewa kama mjomba wa familia. Kipi ambacho unacho cha kuzungumza kutokana na hili?
Au udogo wake kitu gani Paula?
Umri wanasema.
Umri namba tu wewe. Kuna watu wengine wanaenda kuchukua mama zao wakubwa kutoka Ifakara kule wanawaoa. Kuna watu wazima, mtu mapengo ashamtoka magego, unamwambia yashauta mvi, lakini bado anaenda kuoana na mtoto mdogo mbichi. Kwa hiyo kwa Paula hana udogo wa hivyo. Miaka 23, miaka 24, miaka 25 ndio kashavunja ungo mkubwa yule. Kwani adaki mimba yule? Anadaki sasa hivi. Mimba zinaingia na kutoka. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo si mdogo wa hivyo, mdogo wa namba ila mkubwa wa mambo.
Sijaelewa hapo.
Mdogo mkubwa wa namba. Mdogo wa mambo.
Ila bi mkubwa kapitisha kutokana na mwanae kubadilisha dini.
Unajua yani nafsi, roho.
Pitisha.
Ukipenda umependa. Hata aseme nini, mwisho wa siku anakuja kuungama na wewe tu. Sababu ndo mtoto wao, ndo jungu kuu lao, alikosi ukoko, watakutupa, watakutenga.
Na babake.
Inabidi akubali.
Baba amekubali.
Ndio.
Prefunk huyu.
Ndio. Sasa afanye nini?
Watu wanasema Prefunk ni mtata. Anjuru kumefanya kazi. Kwa unataka kuniambia Bwana Ali katoa pesa nyingi, ina maana tukiacha hii milioni 50 ambayo ameitoa na ng'ombe wawili, kuna pesa nyingine ameitoa ya ziada kwa ajili ya kushawishi wazazi.
Mimi nakwambia hivi, Mungu amweke yule kijana. Mungu amweke. Yaani kwa hali na mali ndo nguzo yetu. Kajala's family ndo nguzo yetu, tunampenda sana. Yaani hivyo tu mjue. Na ipo siku na nilimwambia kabisa, karibu kwenye mashamsham tufanye interview, akamwambia hivi nakuja kabla sijaondoka. Sababu wiki ijayo ndani ya wiki mbili hizi anaondoka, alafu akishaondoka Paula ndo anaondoka, sababu Paula anaenda kusomea upilot. Yaani uhudumu wa ndege tuseme, anaenda ile wale air hostess, Kiingereza tena vinanichanganya.
Samehe. Yeah, hostage. Ndugu yangu Kiingereza nayo wapi na wapi?
Wapi na wapi, mimi mdengeleko na Kiingereza wapi na wapi. Air hostess sijui pale kujishaua kwenye ndege.
Kujishawisha kwa Paula kwanza nakumbuka mara ya mwisho alikuwa yuko Uturuki. Akasoma alafu akarudi. Baada ya kurudi
Alitaka cha kusomea ambacho nje ya uwezo wake, alifeli. Anko wangu alifeli, akarudi kujipanga, sasa hivi kajipata, anaenda Dubai kukaa miaka yake mitatu.
huku akiwa anasoma huku mke wa mtu.
Mke wa mtu mume wake kwa sababu ni pilot kule.
Okay.
Kwenye kampuni fulani vya ndege.
Kwa kumbe mumewe anaendesha ndege.
Ndio. Yuko vizuri Bwana Ali. Jaja kinyonge wewe. Yaani mimi naomba wasanii wote wa kike Tanzania wamwangalie jicho la tatu mtoto.
Anakuja kuwadhalilisha kwa sababu mifano hai kila siku anasema mimi Juma sitaki kuwa kama hawa dada zangu waliopita, sitaki kuwa kama mama zangu waliopita. Wao ni shof kwenda vidimbwi, si kwenda kufanya nini, kubadilisha nguo, akishavaa nguo mpya kuiposti. Hiyo ndo anachokijua. Mimi nafanya maendeleo, mimi nakuja kuisimamisha familia yangu. Tulieni muone kazi hiyo. Tajiri yule Paula.
Na kipindi kile kabla Bwana Ali hajajitokeza, kipindi kile tulikuwa tunamuona na posti vibunda bunda vya pesa.
Sio shida zake. Sio shida zake.
Alikuwa anapata wapi? Kwa huyu huyu Ali alikuwa ndio yuko naye kwenye mahusiano?
Alafu sasa nikwambie, unajua sasa hivi Bwana Ali ana mwaka naye mmoja na nusu.
Ah?
Mwaka mmoja na nusu yupo naye. Paula akitaka photoshoot anapewa laki milioni 5. Nenda kafanye, kalipie location, nguo, kila wiki Paula anapewa hela. Anatokaje? Anataka nini? Bado anang'ang'ania wasanii hao wanaovaa nusu mlegezo.
Sijakuelewa.
Bado anang'ang'ania wasanii wanaovaa kila siku majaketi afika hapo Iringa. Nimwambia wewe kuwa bahati haiji mara mbili. Mungu akuandikia yes cha blue. Akipitisha chekundu tu umeisha. Utazeeka, mikunyanzi ya sura itakutoka, utabaki hivyo. Nilikuwa mimi Paula, ulikuwa sio sasa hivi. Kuna wenzako walitumia uzuri vibaya, sasa hivi wanajuta. Kwa hiyo tuliza akili.
Sawa.